Kama kawaida tupo kwenye viwanja vya Vegas Pool Club ndani ya Sinza. Kuna mpambano leo wa kukata na shoka, mpambano hakika tulikuwa tunaosubiria muda mrefu sana. Ni kati ya Vegas Pool Club na vijana wa Mpoto Kijichi hawa wanajiita Skylight Pool Club. Nipo hapa nimezungumza mawili matatu kutoka kwa kapteni wa timu ya Kijichi. Nipo na kapteni wa timu ya Vegas Pool Club. Huyu ni Charles Venus, huyu ni captain wa timu ya taifa. Leo tuone, je, gurudumu analoliongozaga kwenye taifa leo kama Vegas tunataka tupate mawili matatu, amejipangaje kutoka kwa wapinzani wake Skylight Pool Club. Charles Venus, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Ah, safi. E bwana, leo hakika watu wapenda pulu tupo hapa kwenye viunga vya Vegas Pool Club, tunaangalia nini mnafanya. Je, wahakikisheni mashabiki mmejipangaje kuhusu namna ya ubingwa kubaki ndani ya Vegas?
Kama Kenya tulikuwa washindi wa tatu International Games kama timu ile ile imepungua wachezaji wawili. Leo tunakutana na timu ya Skylight kutoka Kijichi, timu ambayo imesajili wachezaji wazuri, tunaiheshimu, lakini leo tutaifanya kitu kibaya.
Ah, maneno sio ya kwangu, ni maneno ya Charles Venus. Anasema hivi Vegas wametoka Kenya kwenye mashindano ya kimataifa wakawa washindi watatu. Hakika leo wanasema wamekutana na timu ya Kijichi. Je, wanasema hivi kama kimataifa wameibuka washindi watatu, je, Kijichi anaweza kuwasimamisha? Sio maneno yangu. Je, lakini nimeongea na captain wa Skylight amejinadi, anasema wako vizuri na wanahakikisha nyinyi hamfiki tano. Je, nyinyi kama Vegas mnasemaje kuhusu hicho alichokizungumza bwana Tonya?
Hapa ni Vegas, hapa ni kwa Msauzi, hapa ndo nyumbani, hapa ndo puli linapochezwa. Subiria uone tutachowafanya watoto wa Kijichi, watoto wa matajiri. Leo wameingia kwenye msitu wa Vibwengo.
Ah, bwana captain, naomba kidogo niulize, dondo dondo zipo, nasikia bwana kuna namna, nasikia kuna maingizo mapya, kuna usajili, hebu naweza unipenyezea mbili tatu?
Ya, kuna wachezaji wapya wanakuja, nafikiri manager atakuja kuverify hilo. Kuna wachezaji wawili kutoka nje na kuna wachezaji watatu kutoka hapa hapa Bongo.
Ah, bwana, lazima meneja tumtafute tuzungumze naye tupate. Tunasikia kuna ingizo la wachezaji kutoka nje ya nchi na wachezaji wa hapa hapa ndani, lakini maingizo mapya. Asante sana Charles Venus, naomba niwatakie mchezo mwema, kila laheri katika mapambano yenu.
Vegas moja, Vegas bingwa.
Aha, asante sana, asante sana. Bana, hakika nimezungumza na kapteni wa timu ya Vegas Pool Club Charles Venus. Hakika amesema kuna maingizo mapya, nimtafute meneja. Sasa nipo hapa karibu na meneja wa timu ya Vegas, ndugu Omari. Omari, mambo vipi meneja?
Poa poa, ni aje?
Ah, safi kabisa. Hakika leo mchezo umekuwa mzuri, burudani umeleta Sinza, na sisi kama wapenda pulu hakika tumejaa na tunasubiri nini kitatokea. Niliongea mawili matatu toka kwa kapteni, aliniambia hakika kuna maingizo mapya, kuna wachezaji ambao mmefanya usajili mpya. Hakika nitaka nipe dondo, akaniambia nionane na meneja. Je, naweza nikapata unihakikishie? Jamii nataka ifahamu, watu waone, hakika ni kitu kizuri tunahitaji kukifahamu kuhusu hilo. Omari, hebu naomba wajuze wanapulu.
Yani kama Vegas, kama unavyofahamu Vegas ni klabu kubwa na kila mchezaji Tanzania anatamani kuwa katika klabu yetu, sawa, kuchezea klabu ya Vegas. So maingizo mapya yako mengi na wiki hii itakuwa back to back kwa sababu tuna back to back tournament, tuna back to back money match za team, tuna back to back money match za singles. So wiki hii tutakuwa na maingizo mapya mengi sana. Kwa wapenzi na wadau wa pool table wawe karibu katika Samz TV kuweza kushuhudia maingizo mapya kutoka katika Vegas Pool Club yatakayomiminika ndani ya wiki hii. Leo tupo katika utambulisho wa mchezaji mmoja ambaye very special unique player kwa hapa Tanzania, left shooter kutoka katika klabu ya Brilliant kutoka Tabata ambaye anajulikana kwa jina la Jamari. Ningependa kumtambulisha kwenu Jamari kuwa ni official player wa Vegas kuanzia leo, na mkataba wake si muda mrefu tutausubmit katika chama cha Pool Table Tanzania, kwa sababu ni sheria inataka ifanye hivyo. Kwa hiyo tumemsainisha Jamal kuwa official player wa club ya Vegas.
Ebana, hakika mmesikia, sio mimi. Jamali sasa hivi ni mali ya Vegas Pool Club. Jamali ni mali ya Vegas Pool Club. Ni utambulisho mpya, usajili mpya. Hakika kijana na talent kabisa, sio kumbeza. Ni vijana ambao kwa kweli tumekuwa tunawatazama, tunaona kabisa consistency nzuri. Ebane, Jamali ni mali ya Vegas Pool Club kuanzia sasa. Hakika Jamali, mambo vipi?
Poa bwana.
Jamali, hakika ndani ya Vegas kama mnavyoona, ni Vegas kama mnavyoona, ni utambulisho mpya. Hongera sana kwake. Tumependa tuendelee kuona vijana kama hawa ambao wenye uwezo wananyanyuliwa, wanashikwa mkono, na sisi ndo tunachokitaka. Jamali leo alitoka Tabata, sasa hivi ni mali ya Vegas. Inawezekana katoka Vegas tukamuona nje ya nchi. Vegas hakika tunaona matunda.
Vegas, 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 tunaye Jamali, Jamali, tunaye Jamali, hamtamuweza. Tunaye Jamali, Jamali, tunaye Jamali, hamtamuweza.
Aya, jamani, nimemuona, mmesikia Jamali, nyimbo zinapigwa, hakika ni bora kabisa, utambulisho mzuri Jamali. Kwa kweli nimependa sana kitu kilichoonyeshwa, ni heshima kubwa. Unajisikiaje Jamali kuwepo ndani ya Vegas Pool Club?
Najisikia raha sana kuwepo ndani ya klabu kubwa ambayo inaitwa Vegas, na nimekuja kuongeza nguvu na nina mafanikio na imani kabisa nitaungana na Vegas na timu itafika mbali.
Kwa kweli sisi tuseme hivi, tukutakie mema katika safari yako ya mchezo, na kwa kweli hiki kitu ndo tunachokiona leo. Vipi lakini kwenye dimba tunakuona leo?
Nipo.
Haya, na unawaahidije mashabiki wa Vegas kama ndo mara ya kwanza?
Yaani kila nitakayekutana naye kamba. Yaani hiyo 100%, kila nitakayekutana naye kamba.
Haya, hongera sana, hongera sana mdogo wangu, na kila laheri katika mafanikio yako ya mchezo. Asante sana, sisi tupo na tunaendelea kuwepo. Asante sana. Jamani, kama mnavyoona meneja, tumeona kwa kweli naweza nikasema hivi ni kitu kizuri na hatukutarajia kukiona kitu kama hiki. Hebu tupe neno la mwisho, ni namna gani mmejipangaje? Kwa hiyo wengine tuwasubirie kuona surprise kama hivi hivi au tusikize siku official? Unaweza kutuambia lini utambulisho mwingine tena, tuendelee kuona matunda ya Vegas zaidi.
Yani kama nilivyosema, hii wiki itakuwa ni back to back, tunashusha watu kwa sababu kama nilivyozungumza awali, Vegas ni klabu kubwa na kila mchezaji anatamani kuchezea katika klabu ya Vegas, na sisi kama Vegas, management ya Vegas, hatutaacha mchezaji mzuri achezee katika klabu ambayo haina mafanikio. Ukimwona mchezaji mzuri katika klabu ambayo haina mafanikio, basi huyo bado hajakuwa mzuri kuchezea katika level ya klabu yetu. Ila Vegas, klabu yetu ya Vegas, quality player, wachezaji wote wazuri lazima tuwalete katika klabu yetu, kwa sababu tuna kila facility ya kusema mchezaji mzuri ambaye anahitaji kuipata ataipata katika klabu yetu. Lakini pia kwa kuongezea, tuna allergy sana na wachezaji ambao wanatumia mikono ya kushoto. Kwa hiyo vilabu vyote Tanzania na nje ya Tanzania viwe makini na wachezaji wao wanaotumia mikono ya kushoto. Kwa kifupi, tunahitaji ma left shooter na tutawapata popote walipo, tutawafata. Kama Vegas nazungumza ma left shooter, kila aina left shooter ajue kabisa Vegas inamtafuta na tutampata popote alipo. Kwa hiyo Jamali ni left shooter, tunaye Amadi ni left shooter, kuna wengine nataka tuwaongeze ma left shooter. Tunataka tuwe na timu kabisa ambayo inawatumia ya wachezaji ambao wanatumia mikono ya kushoto only. Hiyo timu itakuja official ya Vegas. Yeah.
Omari, meneja wa timu ya Vegas Pool Club, hakika tumepata na sisi tutakuwa karibu na nyinyi kupata dondoo zaidi. Kwa kweli labda unazungumziaje leo mechi ya leo?
Of course hii ni friendly match, lakini sisi kwetu sisi sio tu friendly match katika mazingira ambayo sisi tunataka mechi na tunatupo kwa ajili ya kujenga heshima.
Sababu Vegas ni klabu kubwa, ni friendly match, lakini tunaamini kabisa tunawaheshimu wapinzani wetu Skylight, kwa sababu tushakutana nao mara kadha kadha, tumeshawafunga, lakini kwa sababu ya heshima hatutoweza kuruhusu kupoteza katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo ni friendly match, lakini tumejiandaa katika kushinda.
Asante sana Omari, kila la heri. Tunasema watazamaji, wapenzi wote wa mchezo wa pulu wamejaa, wamefurika ndani ya viwanja vya Vegas. Tuwatakie mchezo mwema, hakika tunataka tuone yanayosemwa. Niwatakie mchezo mwema meneja wa Vegas Pool Club.
Asante sana.
Asante. Tuko kama kawaida Samz Pool TZ inaendelea kuwapa uhondo wa michezo. Ukitaka burudani zote za pool table Tanzania, Samz Pool TZ hala